Bwana Yesu atukuzwe. Mi naitwa Alice William, natokea Kenya.
Hebu tumpokee kwa makofi mengi na vigelegele vikubwa. Kuna shuhuda ngapi?
Nina ushuhuda moja. Mimi nilimeishi na Dubai miaka 4. Sasa niliingia Kenya Wednesday last week. Sasa vile niliingia Wednesday last week, nilipigia baba simu nikamwambia nimeingia Kenya. Akaniambia njoo mwanangu nikubariki.
Babako mzazi.
Babangu mzazi. Nikamwambia nitakuja Sunday. Akaniambia nataka uninunulie mbuzi nikuje nikubariki. Nikamwambia sawa, nikamtumia pesa, akaenda akanunua mbuzi. Saturday ndio niende nyumbani Sunday. Usiku wa saa 8 akasikia kuna kitu kimemwangukia kifuani, kimemkaba mpaka kooni. Sasa kufikia asubuhi alikuwa ni kama mtu hayuko, ni kama amekufa. Wakanipigia simu nikawaambia yeah, amekufa kamoja.
Yaani sasa kaka mimi amekufa moja kwa moja pale.
Nikaambia Mungu akuane Musa, usiniache na
Na wakati manake kumbe kwa ni Musa alikuwa anamfuatilia kwenye maombi.
nilikuwa namfuatilia nikiwa kule Dubai. Kila siku nilikuwa nafuatilia ibada ya hapa.
Kwa manake baba sasa akawa amekata kauli kabisa.
Ya kabisa kabisa. Wakaniambia njoo uone baba kabla hajaenda. Nikawaambia mimi sikuji. Nataka nikuja nipata ule baba aliniambia nikuja nibariki.
Sawa, sasa baada ya kujiunga kuomba maombi nini kimetokea?
Wakaniambia nije nyumbani, nikakataa. Nikamwambia mimi naenda madhabahuni kwa kuhani Musa Tanzania.
Ndio.
Wakaniambia, wakaniuliza huyo ni nani? Nikamwambia ni mtumishi wangu na ni kuhani wangu. Na nikienda kwa hiyo madhabahu najua baba ataamuka na ataishi. Mimi siku ya Monday ikakuwa hakuna ripoti ya kuniambia baba amerudi. Nikaambia Mungu akuhani Musa, fanya njia nifike Tanzania haraka. Nikakuja nikakata ngari, nikakuja huku, nikafika huku Wednesday. Na nikifika huku nilikuwa barabarani, waliniambia hatujui kama utampata baba. Mimi niliamini kuna Mungu wa haya madhabahu anafanya na anafufua.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Baada ya kufika sasa.
Nilipofika hapa niliongea na kuone Heaven Light, akaniambia ndio alinielekeza mpaka hapa, alinisaidia. Akaniambia nimefika kanisani juu nilifika usiku sana.
Ukawa sasa umefika.
Yes, saa 6:30. Nikamwambia security anketini nimlihusu niingia madhabahuni nipiga magoti nishukuru Mungu. Nilipiga hapa nikapiga magoti nikashukuru Mungu, nikaambia Mungu, ule Mungu anafufua watu katika haya madhabahu, afike nyumbani male babangu amelala. Nikaambia Mungu akuane Musa, kumbuka nimekanyanga madhabahuni nikiwa na kilio, lakini nataka kurudi Kenya nikiwa na furaha na kicheko. Kesho yake nilipoenda kulala wakanipigia simu wakaniambia baba ameamka.
Amuka wewe, nyanyuka kwenye kiti chako, hebu chapa chapa chapa. Hapana, hizo kelele hazitoshi, hebu ongeza shangwe nyingine zito, piga na vigelegele vya kutosha. Yaani mtu ambaye alikata kauli kwa muda gani, kwa siku ngapi?
Amekata kauka siku tatu.
Siku tatu.
Siku tatu.
Mpaka ndugu wamekusanyikana pale.
Siku tatu walikuwa wananiambia nitume pesa apelekwe hospitali. Nikamwambia mimi situmi pesa, na hiyo pesa natuma kwenda hospitali na kuja kutoa katika madhabahu inafufua watu.
Kujenga nguzo madhabahuni, Yesu akarudisha uhai kule, ongeza tena amina kubwa. Kwa baada ya kufika madhabahuni kwa maombi tu, kesho yako naambiwa baba kainuka.
Baba amenyanyuka lakini hana nguvu.
Kapona kabisa.
Anasema hana nguvu. Nikarudi tena siku ya Thursday. Nikashuka tena nikateremka pale kuna kulikuwa na maombi. Nikasema Mungu bado siwezi kata tamaa. Mungu tenda kazi.
Nini katokea sasa baada ya maombi tena?
Sasa vile nilienda kulala wakaniambia baba ako na nguvu, ako 2 week. Ana nguvu. Sasa Friday vile nimefika ibadani hapa, hiyo usiku vile tulimaliza ibada nikaenda nyumbani, wakanipigia simu wakaniambia baba amenyanyuka, ameongea.
Chukua simu.
Pata na nguvu.
Ameamka amepona na ananiambia njoo nimepona, Mungu wa huko umeenda amefanya kazi, amenitembelea usiku wa saa 8.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa. Ongeza tena amina nyingine ya kutosha.